Tuzungumzie changamoto za ujumla ambazo kama wakalimani mnapitia hususan mnapokuwa huko vyuoni kuwatafsiria wanafunzi ambao wanaendelea na elimu yao ya juu. Katika darasa wakati mwingine mna wanafunzi 200, 250, 300 ama 100. Sasa nyinyi mnawezaje kulihendo hilo darasa kwa maana ya kuhakikisha huduma mnayoitoa inawafikia vizuri wale wenye ulemavu wa uziwi?
Changamoto kwanza ni nyingi tunazokumbana nazo, kwa sababu unakuta kuna muda unaweza ukaingia darasani, ni sana tunakuwa tunajitolea. Kwa hiyo unapojitolea pale unaweza ukaingia darasani akaingia yule lecturer akufundisha akasema, "Kwani wewe sio mwanafunzi? Hebu kaa hapo usome." Yaani unakuta yule mwalimu na yeye hana uelewa, kwa hiyo unakuja mpaka aambiwe huyu ni mkalimani. Kwa hiyo mkalimani ndio nini? Yaani yeye mwenyewe hicho kitu hajui, anapo huyu ni mtu mwenye ulemavu wote, anasema haya sawa. Wakati mwingine unakuta kuna sheria zetu wakalimani, unapomkalimania yule mwanafunzi unatakiwa ukae mbele. Kuna mwalimu mwingine anakuambia sitaki mkae mbele mimi hapo. Kaa naye sawa sawa. Kwa hiyo ile inakuwa pia ni changamoto kwetu sisi, kwa sababu huwezi kumkalimania mtu mwenye ulemavu wa uziwi yote mkaa hivi upande. Lazima mfesiane uso kwa uso ili akufahamu, ambayo yeye atakapouliza swali wakati wa kumtafsiri akitoa alama uwe unamfahamu. Lakini mkielekezeana hivi, basi ujue hapo kuna uvivu fulani utatokea, ama kuna alama itatolewa sivyo, au kutakuwa na makosa.
Labda hakuna uniform zozote ambazo mnavaa za kuwatambulisha?
Ndiyo, Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama ina uniform zake maalum ambazo zimewekwa ili kuvaa kwa mkalimani wa lugha ya alama. Pia mkalimani wa lugha ya alama anatakiwa awe na kitambulisho. Pia vile vile kwenye uniform hizo kuna logo ya Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama. Kwa hiyo anapoenda kufanya kazi popote kuna ile logo pamoja na kitambulisho kinachomtambulisha kama huyu ni mkalimani wa lugha ya alama. Ukiachia uniform, pia kuna baadhi ya shughuli fulani unakuwa unaambiwa uendane na mazingira. Kwa hiyo kuna zile suti unaweza kuvaa ukawa na kitambulisho chako.
Teknolojia inakuwa na kila leo mabadiliko yanatokezea, labda hakuna teknolojia yoyote ya vifaa ambayo nyinyi kama wakalimani mnaitumia kurahisisha mnapofanya hizo shughuli zenu za ukalimani?
Teknolojia inapokuwa na sisi tunakuwa tuna mabadiliko, kwa sababu unakuta mwanzo watu walikuwa wanaenda tu kikawaida, lakini sasa hivi kila ikikua na sisi tunafanya mabadiliko. Yaani ukalimani unapoendelea, kwa sababu mwanzo ulikuwa elimu ya juu hakuna wakalimani, watu wanaenda. Kwa hiyo kila teknolojia inapokuwa na sisi tunaendelea kukua. Mwanzo kulikuwa hakuna alama za science, sasa hivi alama za science zipo, na kuna mwanafunzi ametoka form 4 ameenda 5-6. Ameenda 5-6, ametoka pale skuli ya Magufuli, kapata yani mkalimani, ametoka jumuiya ya wakalimani wa lugha alama, alikuwa anaenda na mkalimania mpaka sasa hivi yuko skuli ya Lumumba hapo.
Labda tuangalie sasa matokeo ya hawa viziwi ama wenye ulemavu wa viziwi ambao wako vyuoni na wanaendelea kusoma, na nyinyi kama wakalimani mnakwenda pale kutoa ile huduma. Labda mwanzoni wakati wanasoma na nyinyi hamupo, na sasa hivi pale mupo na mnatoa ile huduma, labda mabadiliko yakoje kwenye matokeo yao ya mitihani?
Mabadiliko ni makubwa, kwa sababu mwanzoni unakuta watu wenye ulemavu wa uziwi walikuwa wakifeli sana. Unaambua mwisho darasa la 7 wao wanafanywa ule mtihani wao maalum ule. Lakini unakuta sasa hivi walipoenda wakalimani, watu wenye ulemavu wa uziwi wameamka sana. Unakuta watu wako vyuoni. Kuna mmoja ndio yuko 5-6 hapo Lumumba na kapasi science. Hajapasi art, yani science kaenda zake Lumumba. Kuna mwingine anasomea mambo ya biashara. Alikuwepo ZU, ni mwanamke, mtu mwenye ulemavu wa uziwi. Wengine wapo diploma, wapo Suza, wapo wengi tu. Mmoja mwingine yuko Suza kule, waandishi wa habari anasomea. Wapo wengi tu. Mabadiliko yanaonekana sana, tena yanaonekana sana.
Na nyinyi JUALAZA, labda ushirikiano wenu ama mchango wenu ni upi kuhakikisha kama serikali inaitambua lugha ya alama na inaweka mkazo hususan katika vyuo vikuu ama elimu ya juu iwepo na iwe inatambulika rasmi?
Kwanza tumechukua mikakati haya ya kutoa mafunzo kwa hawa walimu wanaoenda kujifundisha ni katika vyuo vikuu. Tumeweka mkakati huu, tutatoa mafunzo ya lugha ya alama. Pili, kuongea na serikali kuhusu lugha ya alama kuingizwa katika mitaala. Sasa hivi tunaona kuna mtaala uanzishwa huku umeingizwa lugha ya alama, tunashukuru. Pia vile vile kuongea na baadhi ya vyuo au vyuo kuongea navo hii kozi ya lugha ya alama kutoa katika kozi tofauti, sio kozi hizi tu nyingine, kwa sababu watu wenye ulemavu wa uziwi wanataka nao kusomea kozi tofauti, kila mtu na anachokipenda. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuongea na serikali au kuongea na hivi vyuo kuingizwa hii lugha ya alama katika kozi tofauti.
Hivyo nadhani ipo haja ya serikali kutoa walimu ambao wako vizuri na wamebobea katika lugha ya alama, ama tusubirie tu wao wanasomesha na huku kuna mkalimani pembeni anafanya ile huduma?
Ipo haja sana, sio kwa walimu, hata sio kwa walimu huku, tuende zetu katika mambo ya huku nesi au mambo ya afya, inatakikana kuwepo na usiri mkubwa. Kama wewe mwandishi wa habari unapoenda kule hospitali ukawa yani wewe ukawa na mzazi wako, alafu una kijambo chako unataka umuelezee dokta, unakuwa unajisikiaje? Kidogo unajisikia ile usiri, yupo mama mimi hapa niseme. Kwa hiyo tunawashauri yani kutoa wale watu ambao ili lugha ya alama ifahamike kule vyuoni, ili mtu akienda kutoa huduma kule nje awe anaifahamu yeye mwenyewe, kwa sababu leo kiziwi yeye, kesho, kwa sababu uziwi hauko kuzaliwa peke yake, una kupata ukubwani, umezaa na familia yako, unaweza ukapata ulemavu wa uziwi. Kwa hiyo ukishapata hii lugha ya alama unaweza kuwasiliana naye kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashauri hichi kitu watu watoke nacho toka huku mwanzo, wajengwe nacho vizuri, serikali iwajenge hasa ili kupata mawasiliano mazuri.
Tuangalie kwa ujumla mchango wa lugha ya alama katika elimu ya juu, ina mchango gani?
Mchango wake ni mkubwa sana, kwa sababu unakuta lugha ya alama ikienda katika elimu ya juu, unakuta wale tu wenye ulemavu wa uziwi wanaenda kufanya vizuri na wanafanikiwa na wanaondoka na kitu ambacho kitawasaidia katika maisha yao.
Kwa kumalizia, wito wako kwa serikali na jamii kwa ujumla kuhusiana na namna ya kufuatilia na kujifunza hii lugha ya alama, lakini pia kuipa mkazo.
Kwanza wito wangu kwa serikali kuajiri wakalimani wa lugha ya alama, kwa sababu unakuta ajira ni ndogo na watu wamesomea hii kozi tupo wengi sana, lakini unakuta ajira ni ndogo. Japokuwa tumeajiriwa, yaani wameajiriwa wakalimani, lakini bado ni kidogo, hawatoshi katika mazingira yetu. Pia vile vile wanajamii wajifunze lugha ya alama, kwa sababu lugha ya alama si ya mtu mwenye uziwi peke yake. Lugha ya alama ni yetu sote, tujifunze sote. Watu wenye ulemavu wa uziwi wapo na wanaendelea kuwepo, kwa sababu kama leo mimi, kesho ni wewe. Inaweza kukuta ukubwani umezaa mtoto wako. Kwa hiyo naomba jamii ijifunze lugha ya alama.
Tunaiomba jamii ijifunze lugha ya alama, ndivyo ambavyo ameishia kwa siku ya leo. Huyo ni Mwajuma Simai Makame ambaye ni afisa mratibu kutoka jumuiya ama taasisi ya Juwalaza, na tulikuwa naye hapa katika kipindi maalum kabisa siku ya leo. Tumezungumza kuhusiana na lugha ya alama na elimu ya juu. Bila shaka tumeona uhusiano wake, lakini lugha ya alama ni nini na elimu ya juu ni nini na namna ambavyo inahusiana na mchango wake kiujumla. Bila shaka umejifunza mengi kwa wewe mwanafunzi ambaye uko chuoni na unaendelea kujifunza. Tukushukuru sana, tukutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini ulikuwa nami mtangazaji wako Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nora Salom, sambamba na mwongozaji yetu kwa siku ya leo ni Khadija. Tukushukuru sana, tukutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.